Imekuwa inspiration wa huu wimbo. Wakati natunga huu wimbo, nimekuwa tu nikijaribu kufikiria kwa mawazo tu ya kibinadamu kwamba kwa kiasi gani hii dunia isingewezekana bila kuwa na mwanamke. Naomba kupendeze kusikiza wimbo huu, lakini pia utapatikana kwenye albamu yako. Kabla tujasonga songa mbele zaidi, special kwa ajili ya wanawake wote duniani, na mimi kipekee kabisa nikisali sala zangu basi namwekaga mamangu mbele kabisa. Naamini kwa namna moja ama nyingine ndio maana nafanikiwa nafika hapa, lakini pia siachi kuombea kina mama wote. Na Mheshimiwa Rais, kama umekuwa surprise kuona decorations ambazo tumeziweka hapa kwenye stage, tumejaribu kutambua kwa namna moja kiasi gani unayagusa makundi tofauti tofauti hasa ya hali ya chini, na ndio maana tukasema kwa kuwa Mheshimiwa Rais atakuja hapa basi to appreciate zile jitihada ambazo anaziweka katika makundi haya tofauti tofauti. Inawezekana hayaonekanagi sana kwenye majukwaa makubwa kama haya, lakini kwa kuwa wewe ni mtu wa watu, na sisi tumeamua kutengeneza decoration hii maalum kimakusudi kabisa kwa ajili yako. Band, tuko tayari kuendelea?
Yeah. Oh, oh, oh. Yeah. Oh, oh. Yeah. Oh, oh, oh. Ah. Yeah. Mwanamke ni mtu na nusu. Luda. Kurudishwa nyuma usiruhusu. Mwanamke ni mtu na nusu. Kukatishwa tamaa usiruhusu. Si na kama mwanaume ndo kichwa cha familia, basi mwanamke ndo shingo na kiwiliwili. Amani ya mume aliye bora inatengenezwa na mke anapoianza siku. Hata furaha ya mume aliye bora inakamilishwa na mke ifikapo usiku. Na si ujinga kukubali matokeo, oh, oh. Na sio swala la kupinga, wanatuzidi upeo, oh, oh. Ingekuwa hali yangu mimi ningewapa kila cheo, oh, oh. Mwadilifu kama mama yangu sijamwona mpaka leo. Samia Suluhu ni mtu na nusu, mtu na nusu. Mary Majaliwa ni mtu na nusu. Mariamu Mwinyi ni mtu na nusu. Dr. Tulia ni mtu na nusu. Anna Makinda ni mtu na nusu. Bibi Titi ni mtu na nusu. Mama yangu ni mtu na nusu. Sema shika, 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 shika. Oh mama shika, shika, shika. Yeah. Pata kucha litazama hadi ifike kiama, hutomwona kama mama, mama. Mwanamke ni kiumbe jasiri, mama ndiyo Mungu wa pili. Ile miezi 9 ni siri, baba singeweza hata miwili. Hata uwe tajiri, tajiri, kamwe huwezi kuwa na mama wawili wawili. Mume ataoa wawili wawili, mwanamke hawezi kuwa na wawili. Fikiri si ujinga kukubali matokeo, oh, oh. Na sio swala la kupinga, wanatuzidi upeo, oh, oh. Ingekuwa hii hali yangu mimi ningewapa kila cheo, oh, oh. Mwadilifu kama mama yangu sijamwona mpaka. Samia Suluhu ni mtu na nusu, mtu.
Mama yangu ni mtu na nusu. Makofi kwa mama. Mtu na nusu. Hey, Mama Samia ni mtu na nusu. Mama Konde ni mtu na nusu. Mama Samia ni mtu na nusu. Asante sana mamangu. Mtu na nusu. Hakika wewe ni mtu na nusu. Mtu na nusu. Mtu na nusu. Hey, mtu na nusu. Asanteni sana mama zangu, hakika nyinyi ni watu nusu. Thanks for showing up. Tunaandika historia pamoja na mama yetu kipenzi. And then mkapumzike, nitawaita tena. Leo kazi ipo, maana mama amekuja kushirikia na sisi na huu ni muziki wake, si ndio? Kama mwanamke huko ndani unajikubali, sema yeah. Sema Samia tena. Na wale wanaume ambao wanapenda familia zao, sema Samia tena. Kabisa. You ready? Hey. Mheshimiwa Rais, wimbo huu nilitunga miaka 4 iliyopita. Nilipofika tu Dar es Salaam kuja kuhangaika, nikampigia simu mamangu. Maana aliposikia tu bwana mwanao amesainiwa huko Wasafi wamemsaini, basi akawa ananiomba hela kila siku, nitumie hela, nitumie hela. Ikabidi nimtumie ujumbe. Nikamwambia, hello mama, leo nimepata kisimu cha kuazima, nikaona nijue ko vipi upo salama, nia na dhumuni nijue kama umzima, hadi nimesahau shikamoo heshima yako. Ingawa bado mambo magumu, sijachoka na pambana. Ulinisivya kudhurumu, ni makosa kwa Rabana. Wasikudanganye kwa picha za mitandao, ukazanisha toboa. Niombe kila kukicha, mimi ni mwanao, ipo siku nitatoboa. Nilisikaga mjomba Isa yule fundi mbao, tayari ameshaoa, ila yote 9 10 mwanao, moyoni doa na kuwa mbali nawe. Nasema love you mama, nahangaika ili kesho nkutunze. I love you, I love you, I love you, I love you ma. I love you. Hivyo ndo alivyokuwa Mheshimiwa Rais. Baada ya kumwambia maneno hayo machache akatulia. Sasa kuna siku nyingine mambo ya mahusiano haya yakanichanganya, nikabidi nimpigie tena simu Mheshimiwa Rais, naomba nikuhadisie. Kuna kipindi mahusiano yalinivuruga, ikabidi nimpigie tena simu nimhadisie Mheshimiwa Rais.